Yenda kuramukije inshuti mugenzi w'ibiganiro vya Indundi TV, nkondera ndaguhe mwaramutse canke mwiriwe, biza kuvana naho uherereye. Nko kubizi, iyi ni Indundi TV yami ihari kugira ngo ikuzanire update zose za 257. Narakubwiye nti ni update za 257, ni industry canke game, biza kuvana no kwita canke agaciro yiha. Ariko kandi je na mama hari nka Allen the Re, ushobora kunkurikirana ku mbuga zanje zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, kuri iryo zina. Ariko kandi Indundi kuri Facebook, Indundi Magaz kuri Instagram, Indundi Mag kuri Twitter. Nko kwibona ku ruhande rwanje ndi kumwe n'umwe mu baririmbyi bubatse izina, abakoze kuva kera, ariko kandi rimwe na rimwe bagenda baragenda ariko bakagaruka mu nyuma, ahitamwo gukora azaraza mu Burundi akora nkeyi, asubira inyuma akabandanya ibikorwa vyiwe. Mbega vyari byifashe gute? Ni igiki cyahindutse mu myaka ya kera ubwo bakora mu myaka ya je nawe tutaraza muri bino bintu? Ariko kandi niko byifashe, ushobora gukanda ijambo subscribe kugira ngo je ngaruke tuyage byinshi na R Flow. Yes, nshuti mugenzi, nkuko nabikubwiye ni R Flow turi kumwe. Ndaguhaye yambo mutama.
Yambu yambu muta.
Meze neza?
Ndashima.
Amakuru y'imyaka, R Flow?
Ebana, ndashima Uhoraho. Yego kabisa.
Hari bimwe mu bikorwa bigenda biragaragara, uretse yuko mwakoze igiteramo ca mbere nibaza kuva mushitse mu gihugu cy'u Burundi. Kwanza kuva ugarutse mu gihugu cy'u Burundi, nirihe hinduko wabonye ku muziki wawo hambere n'umuziki w'uno munsi?
Upendo na chuki. Yego.
Upendo lini, chuki lini?
Kuna wamoja bado wangana upendo na kuna wengine walikuja na chuki. Yes.
Ukeka yuko byose biva ku kivyo urukundo kubera iki, chuki kwa nini?
Hiyo sasa ndo hiyo ni kuuliza wenye upendo, wenye wakingana wewe upendo na wenye wako na hiyo chuki. Yeah. Mimi
Uvuze ukumengo uri kuvugira mu migani. Reka ntitube Yesu, ariko twibere nyene Abarundi bavugisha ukuri.
Unajua siwezi nikasema majina, lakini ni vitu vyenye viko tena vipo sana na wewe najua ushaga viona na unavionaga, labda tu kuna wenye watakaki kuongea, lakini ni vitu vyenye vipo.
Peut-être nje ndabivuze ushobora kuvuga ati mfitiye ishari Marcel hariya ari inyuma ya kamera, nico gituma mvuze yuko afise icuki, je nkishira mu rukundo. Ariko peut-être ubivuze biraza kugira poa gusumba jewe yuko no bivuga.
Unajua kwanza kimoja kwanza, unajua hivi unaongea Kirundi, mimi naongea Kiswahili, kuna wenye shabishika kama chuki, wamechukua kwanza vibaya. Kipindi nishaga viongea mara nyingi, Kirundi nakijua, Kirundi nakisikia. Tatizo ni nini? Kukiongea kwa interview siwezi nikafunuka sana kama sina naweza kaongea Kiswahili. So ndo hicho naweza kuambia kwa sababu cha kwanza hicho. Yes. Kuna watu bavuga mu Kifaransa eti wapo, yani wanafanya kitu wanasema mu Kifaransa diviser pour mieux régner. Wanataka kugawa wasanii, eti kizazi kipya sijui na cha zamani. Hiyo vitu havikuwagi bro. Mziki ni mziki. Gospel, profane, yote ni mziki. Hapana kufanya hivyo kufanya tu makundi kudetail hivi havikuwagi bro. Yes, wanamziki wote tunapasha kuwa wamoja, tunapasha kuwa na umoja. Just hicho tu.
Ati Giswahili nico nkunda kuvuga, kinyorohera kukuguruka cyane. Ikirundi ndakizi, nabivuze mu ma interviews menshi agiye atandukanye. Wowe uri kuvuga Ikirundi, je ndiko nishura Igiswahili, biraza kuboneka nk'ukundi kuntu. Just kubera ko je Igiswahili canje atari kirenga, ariko ndaza kugerageza. Reka tubihindure tubigire mu Giswahili. R Flow, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Mambo poa.
Yes, namshukuru Mungu.
Kuna mtu wale watu ambao walikuwa wanasema oh, R Flow ni ndugu yako, ni kakako. Uno musi nibaze yuko babirabe neza canke twambura amarori babibone ko tudasa.
Waone.
Turasa.
Tunafanana yani.
Amna.
Unajua watu weusi ni wamoja bro. Uko Mrundi, uko Mrundi, tuko wamoja tu, asikudanganye mtu. Yes.
Na wajarambia kama mimi ni kakake ya Marcel kule nyuma. Mbona musi bavyibone ni bon. Ni
Nafikiri haujawahi kumhoji Marcel, muhoji kwa sababu muone.
Marcel tutaongelea kuhusiana na video kwa sababu yeye ni director wa video. So, unaongelea kuhusu chuki na upendo. Kuna mmoja wanataka kugawa hili game la 257. Kizazi kipya na kizazi cha awali. Kwa sababu mimi namfahamu R Flow kwa kizazi cha awali na kizazi ambacho kingali hadi leo, lakini ukienda kutazama kiwango cha muziki wa R Flow ni kama kimerudia nyuma kidogo. Unahisi ni kwa nini?
Mziki wangu haujarudi nyuma hata kidogo. Hata kidogo nisikufiche. Sema mimi nafikiri tizama ngoma yangu mpya, utizame comment nyingi. Wapo kama watu 7 waliandika eti nachokupendea hujawahi kuniangusha.
Unafikiri wanaongea hivyo kwa nini?
Huenda tuelewane vizuri. Mimi nikisema kiwango cha mziki, ule mziki kuimba, uimbaji wa R Flow ni uimbaji mzuri mwenye sauti yake na kila mtu anakuambia mkali wa vocal. Lakini ukienda kutizama success ile kusema watu wengi wanamshangilia R Flow, ukienda kutizama views, ukienda kutizama mtaani wanamuongelea vipi, ukitizama ni kama sio kama zamani,
Ndio nimetaka kufika hapo. Ndo lolo nimesema, ndo ile ile chuki nimesema. Sioni gisi we Alan upo mtangazaji, sijui journalist, mtu unaweza tukasema mkali, na bado ukingali mwele hiyo kazi yako, afu nije mimi niseme Alan ameshuka. Aje utaweza kuwa umeshuka na wakati mtu anakujua kama uko mkali. Naweza kupata hata mfano ya Lionel Messi. Leo Messi wanamsema kwamba eti miaka imepunguka, lakini sio kwamba eti uchezaji wake umeshuka. Hapana. Labda ile pumzi imekuwa kidogo,
kwa sababu ya miaka mingi.
lakini ni mtu ukitizama hivi unasema huyu jamaa anajua mpira. Ushaona? So naweza sema labda ni baadhi ya watu, sio sema eti ni watu wote, ni baadhi ya watu wanataka kuonesha hiyo image, lakini ni image yenye haipo. R Flow ni ule ule,
Nikishika kwa hilo neno, ukimwambia mtu fulani ni kama ameshuka na angali, vinaharibu nini kwa jina lake ama kwa CV yake?
vinamharibia sababu sio ukweli. Ingekuwa ni ukweli, lakini sio ukweli. Unajua kwa sema ni tenile mpaka leo watu wangu wananisikia, ni nguvu bro. Ni ile nguvu yangu, ushaona? Lakini kuna watu labda haviwafurahishi kuona mtu akingali kwenye game, ushaona, na tenile. Wajue kwamba ni nguvu, sio vya kila mtu. Wapo wangapi walianza kipindi mimi naanza na sasa hawasikiki. Swati inaweza kuwa walikatika nguvu, swati inaweza kuwa hawataki tena kutumika, wanasema muziki wa Burundi wanauacha. Lakini hivyo vyote mimi nimepitia, sijakatika nguvu, sijataka kuacha muziki, mimi bado napambana, ushaona. Lakini hivyo vitu nafikiri vipo Burundi tu. Mimi nimeishi Kigali, sikuwahi kuviona. Ukiingia hata kwa internet wapi utamuona eti walimweka Jason Derulo hapa, wakamweka sijui huku mbali Snoop Dogg. Haviwapi, havikwagi bro. Wote ni wasanii. Sema Jason Derulo akimuona Snoop Dogg kwa amekaa, anapasha kwenda kumuona, amsalimie na wakae chini na waongee. Ushaona? Snoop Dogg atamwambia dogo, endelee, unafanya kazi vizuri tena huku fresh. Ushaona? Na Jason Derulo ndio atamwambia bana, we unajua mwenye mumetuanzia tena bila unafiki. Ushaona? Lakini kinyume na yote mimi naweza sema ni njaa. Yes. Naweza sema ni njaa sababu
Mimi nahitaji sasa ufunguke hapo. Mimi sitakuuliza maswali mengi kwa kuwa ndumva ufise byinshi byo kuvuga. Ni njaa. Njaa inatufanya tuishije? Unafiki kwa nini?
njaa inaleta chuki. Njaa kivipi? Unajua nikinaweza kupatia kwanza mfano kidogo wa Rwanda. Sio kwamba tena wa promoter.
Uliishi sana pana, ni ukweli, tuongee ukweli.
Cha kawaida ni wasanii wenzangu kama nilivyokuambia, hakuna kubagua msanii, ni wasanii wenzangu, naweza nikaongelea. Naweza mpatia mfano, kuna kipindi sikumbuki mwaka, kuna kipindi palikuwa show Dubai, palikuwa wasanii wengi wakubwa akiwemo na The Ben. Hicho hicho kipindi ndo Buravan akampatia ile prix ya RFI. Hicho hicho kipindi kama sijasahau, Bruce Melodie akaenda Mcoke Studio.
Hicho kipindi Meddy alikuwa anamaliza kuperform Wasafi Festival.
Yes. Sasa niambie wapi patatokea chuki hapo? Huyu amepata show yake, asifanani.
Na cha kushangaza walipostiana wote.
Yes, wanapasha kupostiana, hapawezi kuwa chuki sababu kila mtu akuwa kwenye kazi yake. Yaani anaingiza kivyake. Lakini hapa kama ni dealer journalist ule ule, kama ni dealer msanii ule ule, unanisikia? Kama ni dealer promoter ule ule, MC ule ule. Yani ni wale wale, zile zile sura, zile zile jina ndo zinatuma chuki na kuwa. So kama ni watu wenye kupana mashow, waangalie wapo wengi wasanii wanafaa vizuri, wajaribu kugawa. Kama nimpatia show R Flow sijui ya Gitega, patia wengine ya Ngozi, patia wengine ya Bujumbura, tuweze unaona kugawa.
Kugawa vile.
Yes, hivi ni vitu nafikiri mimi nikiwa niko na show yangu naandaa sijui mbali huko, kama tushike kama hata nimeenda Rwanda, wengine kuna show yake hapa Burundi, Mwingine kuna show yake sijui Uganda, aje tutakosa kupostiana, aje tutakosa kusapotiana. Mimi niko naingiza kivyangu huko mbali na wenzangu.
Sasa kwa yule naye hakupata, si vyema kuposti ama ni vyema kuposti?
Na yule anaweza kaposti, sababu kipindi aliona kama wapo wengi wasanii walipata show mbalimbali, anasema na mimi kesho naweza yes yes, lakini tofauti na kuona wale wale ndio wanapataga, atafana naweka chuki, sababu na wasanii kwa natumika siingizi kitu.
Naweza nikapata. Na ni kurepresent.
Nilifanya video nzuri, nilifanya audio nzuri, moja mbili tatu, sijapewa hata show,
Sijaongelewa.
sijaongelewa hata yes, kitu kama hicho. Nyimbo yangu ni mara kidogo naweza nikakaa ku TV naiona hata kwa BETV wala sijui RTNB, ushaona TV zozote tu, unaona kitu kama hicho bro. Tuacha tayo. Naweza kafanya mziki, niliona sijui msanii fulani wa hapa hapa nchini kwetu wanapiga kwenye Trace Music, ni connection, tusidanganyane. Sio kwamba eti ngoma zote zinapigwa Trace ni kali kuzidia zingine, hapana, ni connection.
Kuna naza nje ya nchi unakuta ni mbovu kuliko.
Connection. Hata ukiangalia TV Trace Urban bro, nisikufiche, kuna ngoma zingine unaangalia unasema ah, kama kweli huyu ananishinda nini?
Kwani yangu haiwezi kaingia?
Ni connection, Sean. Sasa ile ile chuki nakwambia tena ni aje? Unaweza kuwa wewe kuna hiyo connection unashinda kuniambia mimi kuona nyimbo yangu ni nzuri, lakini unasema ah, huyu jamaa tuongeage, jamaa anajivunaga sijui nini. Unaweza kwanza kuni
Au ni rafiki wa Alan, Alan naye sio mtu wangu.
yes, unanijaji kwanza hivyo pale kusema eti ni Mrundi msanii wa kwetu tena alifanya kazi nzuri, yes, na wala nikimpania nyimbo yake namwambia bana bro, mimi ndio nimefanyia hiki.
Akitembea bendera inatembea.
Unamwambia basi, hata kama unaona kama au kumwambia hata kuongelea, mwambie basi, lakini ulivifanya. Ushaona? Au afanye kitu kama hicho. Wanataka wale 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 wale, bro, tuache hizo vitu. Nisikufichi, vikiendelea hivyo chuki itaendelea. Yes.
R Flow, ugiye muri izo nzira nitakuja kukuwa na mashaka na maswali mengi. Je, kila siku mbona tunaongelea upendo? Ni kama mwaka wa pili leo hii. Niko hapa kwa hili game niko nasikia upendo upendo upendo, lakini kila siku ni yale yale. Huo upendo nani atauleta wakati wangeuleta ni nyie wasanii? Na kwa nini ile chuki ni kwa nyie wasanii? Pia vinakuja kuvuka kwa ma DJs, watangazaji, hata mashabiki pia leo hii washakuwa sio mashabiki wa muziki, ni majaji wa muziki. Bipfirahi hakugwiki.
Unajua kwanza tuliwahi kuongea hata kidogo, ni kipindi niko huko, nilikwambia tunahitaji,
Na kuna ujumbe ulinipa nikafikishia Warundi.
nimeuona tena, asante sana kwa kunifanyia kitu kama hicho. Tunahitaji kufanya kitu kama masemina. Ushaona? Hata hivi tu tunavyoongea kwenye TV haja ni ile tu basi, unaona kitu kama kimekataa, unasema basi acha nifanye hivi. Ushaona? Haijakuwa vizuri. Ni kama gisi Fizo aliongeleaga mshow ile ya Flambeau de la Paix. Kweli piko kwenye walimjudge vibaya na piko kwenye walimjudge vizuri. Ushaona? Mimi kivyangu wote naweza sema ni wazuri na wote ni wabaya. Ushaona? Ni wazuri na ni wabaya aje? Ni wazuri kipindi walisema oh, aungeongelea pale sijui nini, ningepasha kumuona president. Kote mwana kabielewa, nikasema kweli ashakuwa na jina, kwa nini akumsogelea president? Kote nyingine nikasema hawana raison, sababu kama yeye alifika kusema kuongelea pale, aliona kama ni
Opportunity napata sintaipata tena.
yes, tena piko watu wengi, ushaona, na kwa nini nisiongelee hapa na wavisikie hapa? Unaona, sauti yangu inaweza kafika mbali, kitu kama hicho. Na kwa nini tena wasingemwambia bana Sasha malizo, anamwambia bana bro, ulifanya hivi na hivi vibaya, ushaona, paka na wenyewe waende kuma media na wewe waongee vibaya. Nafikiri haijakuwa vibaya kukaa kumuongelesha, kumwambia mtu njoo nataka tuonane sehemu fulani, umshaurie kitu kama ulifanya kile sio kizuri, kitu kama hicho.
Ungefanya hivi tu.
Yes, lakini tofauti na tunavipibilia tena vinaonekana vingi vingine.
Yaani tunapingana na rais angetimiza lile jambo au angefanya lingine jambo, atasema ah, ni babihuri zako. Hakogwe kirero.
Nafikiri ni hicho kitu nisema masemina tu tunakaa chini tuwaze kwenye
Ukira aho paikae wakina nani wakiwa na wakina nani, nani atawaitisha mkae pamoja? Je, nyote mtakubali?
ndio hicho nifike hapo. Unaona hapa muziki wetu, nilikuwa mu anniversaire masozi naisha, kuna mtu aliongea, siwezi nikamsema jina, akasema eti kitu kinatua hapa ni usta, ni hiyo jina ya usta. Kweli ni ukweli. Unaona huyo mtangazaji ala unataka kuwa star.
Mimi msanii nataka niwe star, DJ anataka awe star, watu wote wanataka yani
Na leo shabiki anataka kuwa star.
yes. Na shabiki kutaka kuwa star ni hicho hicho tu tunaongelea. Yule aliona kwanza ni kama mwa hii nyumba, hii ni nyumba baba, mama, watoto wanashoana, wako na tabia zao. Mimi jirani wa pembeni, yani niko nje ya hiyo familia, naona viko vinapitikana mwa hiyo nyumba. Nikiona huyo mwendo gisi unaenda, na mimi nitataka niingie mwa vitu juu naona vurugu, kila mtu anaingia anafanya vile anataka, kila mtu anafanya, unaona, yani nyumba yenyewe haina msimamo, haina, yani sijui naweza kuambia, haina mwanzo wala mwisho, ushaona.
Haina msimamizi.
Na mimi nitataka niingie mwa hiyo nyumba, sijui kama taingia ni msafuria huko nijipe vya kujipa, sababu mwa hiyo nyumba hakuna baba, hakuna mama, hakuna watoto, ushaona, ndio game letu. Mimi navisema basi, mimi navisema kwa TV hapa kwa Indundi leo. Mimi R Flow msanii mdogo najishusha. Wasanii, watangazaji, ma DJ, wala ule wote mwanasa kuwa anapenda mziki wa Burundi na ana mchango wowote kuhusu mziki wetu. Mimi niite kwanza, mimi kama msanii ni represent wasanii wote, na kama piko wengine wasanii watataka kikitu waje, kama ni venti, kama ni ngapi, tukae chini. Mimi naitika mchango wangu, kama ni wasoda, kama ni kazi, kama ni tatu, mimi nitaitoa, lakini tukae chini tuangalie cha kufanya.
Ati jewe ndiyemeje ku butoyi bwanje, sindabasumbya amahera, sindabakuriye, hari abo tunganya imyaka, abo ndayisumba abayinsumbya, ariko basi nimba ari igikenewe, nimba ari agafanta gakenewe, twicare ndagatange, ariko tuganire ku iterambere ry'umuziki w'u Burundi. DJ Pro pia Sat-B ashawahi kuongelea hilo jambo, Amicale des Musiciens ikiacha vurugu zayo kwanza na kwenda pamoja na kutazama msimamizi ni nani anayefaa kuwa msimamizi wa Amicale, na kuwashika wale waimbaji, kuwatoa kwenye beef, kuwaikaza fasi moja, kujua tunataka nini, kufika wapi, itasaidia nini mimi mkubwa, yule mdogo na yule anataka kuanza. Je, mwenye kipaji tutamkogotaje? Ataupata mfano upi kutoka kwetu? Na mchukue ile neno moja ambao mnalitaka nyewe wawili, moja, mbili au tatu, mfikisheni huko juu, labda ministère, labda kwa president. Kama haijawa hivyo, haiwezi kasaidia chochote, kwa sababu ukijichomoa wewe watasema ah, mjuaji, mtu mmoja kwa watu 100. Je, ibyo bintu byari bikwiye kuhaba ko muja hamwe, ariko biciye kuri Amicale ibanje kuva mu nduru irimo
Wewe mwenyewe umeshaongea hivyo, unajua deja Amicale ni mosi si mbili nasikia.
Amicale koperative.
Sasa vingepasha kuwa hivyo kweli? Tuongee ukweli, vingepasha kuwa hivyo.
Mimi kwa kibinafsi haingekuwa hivyo,
Unasikia kwanza hapo deja kuna vurugu. Sasa aje Amicale itatusaidia na wenyewe kwanza wajasikilizana. Waanze kwanza wasikilizane na wenyewe. Watu mimi nishawaambia mimi niko tayari kuhusu maendeleo ya muziki wetu. Niko tayari bro. Nisikudanganya.
lakini ukisema hivyo si watakuja kusema ah, R Flow aka katoto kanajitia mbele, kanaonekana kanatuzidia franga nini na nini, kwani si hatuwezi tukanunua soda ya fasi fulani 1000 au 2000 tuchangie tunywe tuongee? Ariko nyoosha, mimi nahitaji unyooshe, kwa sababu huenda mimi nikikusemea nitasema uongo. Jisemee kwanza.
Unajua na Martin Luther King kwa sema tafute yes, unajua palipitikana vita kubwa, lakini walifika kwenye walikuwa kufika.
Yikuye muri benshi.
Ushaona? Najua kupinga watapinga ni kawaida. Tuache mimi ni Mkristo. Tukiangalia kwa mambo ya Kikristo, ya dini, religion na Yesu na ndoa kuwahi kufanya kibaya au kukosa kumpinga, unanisikia? Sasa kama kuna mwenye atanipinga kuona niko natafuta maendeleo kuhusu muziki wetu, basi namwambia courage, tuna Mungu amhurumie. Lakini mimi naita wasanii, naita watangazaji, ma DJs, na nisema na watu wenyewe wanaona kama wako na kitu cha kuchangiza. Na mtu mkubwa, unajua kitu kimoja bro, marehemu Memba alazwe mahali pema. Nisikufichi, alikuwa anajitahidi, sio kwamba tena muongelea juu hayupo tena, lakini ni vitu venye niko hata na preuve. Uliza hata wasanii wamoja kina Yoya na Cedric Bangi tulikuwa naye mara nyingi tena sana, alikuwa anajitahidi marehemu. Tunafanya mareunion na Na ministre hicho kipindi kwa ni Jean-Jacques, ministre wa jeunesse sport na culture, tukao tunaikaga naye, tuko shafanya reunion karibuni hata sita, mi zenye mimi mwenyewe nikiwemo, tunauliza maswali, anajibu nini, tufanye nini, tuendelee, kitu kama hicho. Hata kama leo pakingali vurugu, lakini unasikia kama alijitahidi kufanya hicho kitu. Basi ningeomba, mimi ni msanii mdogo, piko wenye wananikuia, mimi naomba basi hao wakubwa wafanye hicho kitu, ama kama piko sijui mimi, basi ningemwambia Cedric Bangi, yeye mwenye tukosha kuwa naye mwa hicho kitu, angalia cha kufanya, basi turudi kufanya vitu kama hivyo.
Lakini yasemekana kwamba alikuwa na mchango nyuma yake, hapajaonekana vibe au ile ndakivuge gute, mvuge gushigikira abaririmbyi. Ubushikiranganje bufise uruhare rwahe? Abariko barabijamwo hoho barabishoboye? Nimba batabishoboye, mwebwe nta jambo mufise ryo gusaba? Kuko mwemera gutwagwa nkaho kandi mubona yuko mengo ntibishobotse.
Bro, ndio nisema, unajua labda gisi niko naviongea kwa Kiswahili, labda nisipate opportunity ya kuvifikia watu wakubwa.
Lakini mimi naaminia R Flow Kirundi sio sana, hata mimi Kirundi ilikuwa sio sana, lakini nimejitahidi, wenda polepole unachanga una mix kidogo. Mugabo peut-être umushikiranganje arakeneye kuvyumva, yumve aho bipfira n'ico yogomba gukora. Akajambo gato k'iminota 2 ntikaza kuranira kuvuga. Ubushikiranganje bw'inkino n'imico kama nakahe kamo butera ku muziki w'u Burundi?
Acha niongee kwanza Kiswahili kuhusu kwanza, unajua before tumuite kwanza huyo minister kuja kutusaidia, tuanze kwanza tujenge sisi. Yes. Hata kama nisema eti Cedric mwenye naweza sema ni mkubwa kwangu, ni mkubwa yangu, alianza mziki before mimi, na mheshimu tena, najua tulikuwa naye kwenye hizo semina nyingi. Nikasema angalia cha kufanya, si ndio? So before yeye kwanza ni mtume huko kwa wakubwa viongozi wetu. Ningependa kwanza tukae kwanza sisi. Si lazima hata tuwe wasanii wote, sababu tuko wengi bro, tuko wengi, hata tusema ngo tuikae.
Mugahitamwo kuba ba leader.
Yes, tunaweza tukakata wasanii wadogo, nami hata nisiwemo, lakini panaweza kuwa hata wakubwa zangu.
Usiwemo. Lakini una mchango mkubwa, lazima uwemo, sababu idea umeleta.
Ah, sawa. Yes, sawa. Nafikiri sipo wa kwanza kuleta hii idea. Unajua, nisiseme tena niko wa kwanza. Najua wengine wanaweza sema ah, uko, yani wakapinga. Ndio nasema niwe nisiwe, lakini hicho kitu kiwe. Unanisikia? Kiwe ufanye hicho kitu. Hata kama tuko tunaviongelea kwa TV, ni vitu hatungepasha kuongelea kwa TV, lakini ndio hivyo tena, ushaona. Hivyo vitu viwe wakubwa zetu wasanii. Uangalie kitu cha kufanya, sababu wao ndio walitukulia kwenye mziki, wao ndio wana machungu zaidi. Ushaona? Mimi hata kama niko wa zamani, lakini piko wa zamani zaidi yangu tena, ingawa wana perform, ingawa wanaimba. Ushaona? Uangalie kitu cha kufanya, tukae chini. Nisikufichi, tuko naongelea hapa. Kuna show itakuwa ya Big Fizzo. Nifikiri title unaijua. Eti inaitwa Dushigikire Ivy'iwacu. Yes, ni kitu kizuri hicho. Ni kitu kizuri. Ningesema na mimi nakuomba mkubwa yangu, brother wangu Fizzo, kama mwenye ulikuja kunisupport kwa show yangu tena, asante sana, asante tena sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi ningeomba after hiyo show, nilisikia support ya kina Niwazo Nyenza Saido, ana support mziki na ni mchezaji wa mpira. After hiyo show tuangalie kama tunaweza tukakaa chini tukaongea kuhusu maendeleo ya muziki wetu.
Dushigikira iby'iwacu nico giteramo kigiye kuba, sorry, nico giteramo kigiye kuba ca Big Fizzo. Ati inyuma ya kino giteramo nkuko citwa Dushigikira iby'iwacu, nanje reka mvuge nti thank you sana Big Fizzo, kuko numwe mu bantu yashigikiye hashtag twagumye dukoresha cyane hano kuri Indundi, iby'iwacu imbere. Nitwashira iby'iwacu imbere, nitwashira impano zacu imbere, ni kimwe mu kintu kizoza kubaka industry ikitwa industry, ikareka kwitwa game, kuko iyo tuvuze game cyangwa agakino ni ibintu vya mahindago, dukinane, ni kulipe unipe promotion, ni kuchenge, ni play unavyotaka wewe, lakini kumbe warisha. Ariko kandi nitwa industry, tuzoza turabona production nshasha buri mwaka. Nico gihugu ca mbere bavuga ati hari impano nyinshi, ariko biragoye yuko tubona izindi mpano ziduga. Tusubire kubona peut-être R Flow muri 2020 aza R Flow akavuga ati hari undi gwaruka gwaduze rurabiye ku mpano yanje. Of course n'abazi ugasanga bariko barapinga kubera iki? Ya support ntayihari. Umuririmbyi muto yavuga ati ndiko ndafightinga ku bwanje, Farious canke Sat-B canke R Flow canke uwundi muririmbyi ntiyigeze amfata ukuboko, niyashika niyo handi tuza gupingana. Ntidukore interview kugira gusa ngo tubabaze ibibazo kandi hari kuri natwe tuzi ariko tukananirwa kugutanga. Ariko kandi R Flow, tubanze tuyigigwe ko nibaza yuko ubutumwa butanze twoguma duhagaritse ngaho ntitwobiheza, kuko ni byinshi byo kubaka tugomba gukosora. Ibyabomowe mu myaka myinshi 20 biragoye ko tuza kubyubaka mu mezi 2 gusa, ariko ni ikintu tugomba kwicarira. Tubanze tuganire ku muziki wawe. Uno munsi mu gihugu c'u Burundi, bumwe mu buzima wari urimwo mu gihugu c'u Rwanda bwari bumeze gute? Ilikuwaje? Struggle ulizipata ni zipi? Kipi kigumu kule, kipi rahisi? Uliona watu wengi waliogopa kufanya muziki Rwanda, kumbe ni rahisi sana. Mlikuwa mkiishije wakati wa kazi zenu za karaoke?
Kitu rahisi naweza nikasema cha kwanza ni population ya Rwanda, yani Wanyarwanda kwa ujumla wenye walijaribu kuona mziki wangu kupitia karaoke, sababu ndo kwenye nilikuwa naona mafans wanapenda mziki, wanapenda mziki, wanapenda talent. Sio kwamba eti juu unaimba tu, eti wewe leo uingie studio uanze kuimba afu wanakupenda. Hapana, wanapenda talent, imano. Ukiwa na hicho kitu Rwanda ni sikufichi, yes, lakini ni wapatriot,
Kupenda vya kwao.
yes, ndo nitanifike hapo, ndo struggle naweza sema nilipata. Struggle ipi? Sio eti sikuwahi kusema eti niliimba afu hawakunipea pesa yangu, hapana. Lakini ile opportunity ya kusema eti nifanye mziki wa uplay kwa radio kiurahisi, eti jua talent yangu sijui nini, nisikufichi hivyo vitu havikuwa kutokea. Lakini kupitia video niliweza kuona nyimbo zangu kwa TV tofauti. Inamaanisha kwamba wana strategy za kwao. Ushaona?
Play kidogo nje, vingi nyumbani.
Yes. Mwanzo ningana naenda kuperform kule, tulikuwa na kina Famba, The Cousin yote na Sat-B. Nisikufichi bro, umtafute Sat-B muulize hicho kitu. Ndio kwenye nilianza kuona kwamba Wanyarwanda wanapenda vitu vya kwao. Mimi hicho kipindi nikavichukulia kwamba wanapinga miziki za Burundi. Lakini kutokea na gisi nimeishi kule na miaka na nisia kawia kwenye mziki, nikaona kwamba sio kupinga mziki wa Burundi, ni kupenda vya kwao zaidi. Na kwa nini sisi tusiwe hivyo? Kipindi nisikufichi bro, nilikuwa nishafanya uliza karaoke enye mimi na bendi yangu cha Jazz Band tulikuwa tukiperform bro, hata paje msanii gani kutoka nje hatukuwahi kosa watu. Hicho kitu ningependa kwanza kushukuru Wanyarwanda na Warundi wote wenye kwa kule wako wanatusupport tena sana. Lakini hiyo kusema eti nitoke mkaraoke nipenye kwa radio tofauti, hicho ndio kitu kenye sikuwa kupewa.
Nibaza yuko ari bya bindi bamwe uvuga ati harakenewe ko twicara tukae tuzungumze, kwa sababu hizo ni strategy ambazo ungeziwapa kwa kile kikao. Wenda Sat-B pia amehonja kwa huo wakati mgumu. Anajua wakati mgumu na wakati mtamu kule Rwanda. Nafikiri benshi mwaririmbyi babaye mu Rwanda ni byo banavyiza na ni vizuri, kwa sababu ni mimi nime nyuma ya muziki wako kidogo kugira chanza kwa muziki wawe, nimeona kulikuwa na utofauti kubagua kizazi cha leo na kizazi cha zamani. Kulikuwa na ule utofauti sasa, wanamuziki wa nyumbani na wanamuziki wanafanya kazi wakiwa nje ya nyumbani, diaspora artist. Lakini nimeona umefanya collab na mwanamuziki Dom Bright akiwa na wanamuziki wengi Fabilove, Marison, Estanish, but kulikuwa na ile ubaguzi, kutowapa collab, kutoa play kwa radio station za nyumbani. Wewe hicho kintu nacho cyo kiganira gute kandi mu gihe benshi usanga bafise impano?
Ndo nilikwambia bro, unajua hapa kuna sijui ni vite roho mbaya. Unaona, sijui ni vite aje. Unaona kama msanii upcoming iko anakuja alifanya kama ni ngoma yake moja mbili sikahit. Wafano mwingia masikio. Kwanza inatokana na wewe msanii. Sababu nisikuficha hata mimi mwenyewe ningaa naanza nilikuwa hivyo.
Niliimba kwanza naambia bro, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio msanii mkali, wao tu unawashinda. Lakini ningekuwa ule mtu akisema ngo nisikie malalamiko ya watu. Tena sio kwamba eti ni mashabiki tu ndio wanafanya hicho kitu bro, hapana. Ni watu wenye wako muziki. Watakusifia, sikatai.
Na mwisho wa siku wao ndio wanakutangaza, anavimba
Tena hivyo unanisikia? Na kinyume hata wasifanye hata hivyo bro. Wanataka wanakufanya hivyo waone ama wakusikie, kama wasikie reaction yako kinyume na yes.
na vile wanakuambia.
Tulimtapa Alan. Sasa tusikie tuone reaction zake kama ta ushaona. Lakini mimi sikuwahi kufanya hicho kitu.
Ariko nimba bagira ivyo kugira ngo bace baraba uko uvyifatamwo, na mutima mwiza canke bashaka kuguta muri échec.
Ni mbaya. Swati naweza unajua, lakini naongea vibaya. Sio mbaya na naweza kuwa sio vizuri. Inatokeana na wewe. Unajua piko vingine vitu bro. Inakuwa ni unajua kama unamaliza university, kama unaingia university, wako na jinsi wanakupokeaga.
Basi tuviite mtihani.
Yes. Ni hicho kitu. Unaweza kuwa peut-être wanataka tuone kwanza ujamaa, tumuone kwanza udogo.
Arazi vyajemo.
Yes. Ili game anaingia analijua ama huyu muziki anaujua huyu muziki. Acha tumuone sasa hivi atajishika yani. Ushaona? Sasa yani ukijishika vibaya ndo yale malalamiko yanakuja nyuma. Ushaona? Nisikudanganyi. Weye msanii, uwe sijua gospel, uwe sijua upcoming, uwe sijua zamani, hakuna tofauti, hakuna tofauti kati ya wasanii bro, hakuna tofauti. Hata kama unasemaga tu mimi sitaki kusikia hizi nyimbo, aki utasikia tu hizi zingine zote ni mziki tu. Hautasikia R&B, utasikia reggae, ni mziki. Hautasikia hip hop, utasikia sijui dance, ni mziki tu. Sasa naambia tofauti kusema ngo ni msanii wa mpya na msanii wa zamani, tofauti kwa wapi?
Igihe ari nuko twakunda ibyacu tukabikundisha abacu, ariko kandi natwe twebwe nyene n'abacu tukabikundisha n'abatwegereye nyene n'abanyamahanga. Cyarantangaje cyane indirimbo ya Prezi 36 muri Natasha White Party, tubonye umuzungu ariko aratamba indirimbo ya kera ya Prezi, mu gihe twe tuvuga yuko bitaryoshe, bitameze neza, ariko usanga umuzungu nta rurimi yumva, yagaramye ariko aratamba. Byari ibintu bishimishije cyane, ariko kandi twaguma muri ibyo uhava usanga tudahejeje. Nibaza yuko ari kimwe mu kiyago ngomba kubazanira kugira ngo tuyage ukuri mu binyegejwe. Ukuri mu binyegejwe ni kimwe mu kintu kizoza kukwereka byinshi canke amwe mu mabanga abaririmbyi canke abana bariya baba bafise mu mutima, ariko bakamunigirwa mu menshi. Ariko kandi tuganire kuri RosaLina, sinzi ko ndakivuze neza, na nkiyibona nagumye nshaka kwicanga Mona Lisa, RosaLina, ariko ni RosaLina. Kubera ko indirimbo kubonekamwo Christiana Gomez n'umuririmbyi Alvin Smith ni bamwe mu bantu bamaze igihe bakina udu challenge biboneka nka comedy biriko birafata izina. Target yari yahe kubashira muri video bakatinga nk'aba video vixen?
Kwanza ni master, hicho cha kwanza. Tena kingine cha pili, ningependa kwanza kuwashukuru kwa wamekubali, sababu Christine nafikiri kwa ni mara ya kwanza anapita kwenye clip, ni mara ya kwanza na aliniambia hivyo. So
Mlikuwa mnafahamiana
asante sana kwanza, hatukuwa tunafahamiana kwa kweli, hatukuwa tunafahamiana, lakini kwa saa hizi ni sister yangu, ushaona. Ningependa kwanza kuwashukuru kwa hilo. Pili, nitaka kuonesha upendo, ndo ule ule nitakuonesha, ndo kama gisi nimefanyaga Mungu kwanza, nikapitia wasanii wengi tofauti, walinikubalia tena, ni hicho kitu nakishukuru.
wengi ya.
Ni hiyo hiyo tena natembelea.
Kuna wenye uliwahi kuambia Mungu kwanza washiriki kwa video yake wakakataa?
Sisema kama wamekataa sababu hakuna mwenye ananiambiaga ati sitapita. Lakini yes, ndo
Wenda muda tungali kwa upendo kwa ngoma ya mpya.
yes. Ni hicho ni watu nilipenda na napenda kazi zao. Kinyume kwanza na Alvin, unajua Alvin ni msanii mwenzangu.
Na uliwahi kunipa ujumbe wake ukanambia Alvin, sijui napenda anavyojibrand kwa sasa, sijui kama ushawahi kumwambia, kama hujamwambia utamwambia hapo.
Sikuwahi kumwambia, lakini nishaga mwambia kuhusu nyimbo yake kwanza ile Muhama. Ni ngoma yake nimependa sababu alionyesha utofauti na gisa alikuwa zamani.
Creativity pia.
Yes. Basi acha nimwambie bro, nisikufiche, unajua kama nakubali. Nishakwambia kama nakubali, lakini sijawahi kuambia kama kinyume na muziki. Hayo mambo ya comedy ni vitu ambavyo vinanifurahisha sana tena sana kwako kama Mr. Champagne, lakini nilipenda kumshika Alvin na Christine sababu wao najua mshona Video nyingi zao.
Nafikiri anaitwa Christiana. Ah.
Christiana Ali Gomez, yes.
Aha.
Yes. Sawa sawa, samahani kuona kwa mwita Christine. Yes, Christiana. Ni watu sahihi. Kuna hata mtu aliniandikia Rwanda akaniambia ulifanya vizuri sana kupitisha watu tena sana tena kubwa.
Wana fan base yao
Nafikiri kupitia wao tena Rosalina itaendelea kusikika na kupendwa.
kupanda ya.
Yes. Yeah.
Uretse yuko ari urukundo gushiramwo uyu unye canke uriya, hari bamwe baca bibona ati yashatse guprofita kubera ko muri kino gihe bari kuri hit Christiana na Alvin Smith, so guprofita canke hari ibindi bintu wari ushatse bitandukanye n'ivyo uvuze, ariko biza kugira isano n'ibi bariko baravuga yuko washatse guprofita.
Bro, unajua muziki ni strategy. Muziki ni strategy. Wanajua, washazoea, wanajua R Flow anafanyaga muziki mzuri. R Flow anafanyaga video nzuri. Sasa kwa sitaendelea ati nifanye muziki mzuri naonekana mi peke yangu. Yani yale yale mambo. Inabidi ni create, ni wazi kitu gani kitafanya huyu muziki wangu nitatoa sasa upate kusikika na kupendwa zaidi.
Ngomba gukora iki?
Yes. Ushaona? Ndo hicho. Ni kama nisikudanganye, watu wana promote muziki wa Burundi bro. Jisho, respect. Yes.
Nasikia anaishi Rwanda, uliwahi kuonana naye au?
Bro, nisikufichi simjui. Nasikia hivyo hivyo anaishi Rwanda, lakini ni mtu anasupport tena sana muziki wetu. Yes. Vitu anafanya sijui mtavishika negative ama sijui mtavishika positive, lakini ni mtu anasupport muziki wetu tena anafahamu muziki wetu unaendelea, nisikufichi. Yes, ule ni patriot. Yeah.
Project buriko burira, urabona yuko atani itara dufise, ariko kandi dusa n'abariko barahamagarira abantu kugira ngo baze gushigikira umuziki wawe wasohotse ku munsi w'ejo. Hari abatarawubona, hari abamaze kuwubona. Nibaza yuko ikiganiro kirashobora gucerwa bica biba hirya y'ejo. Abatarakurikirana bo bahamagarira iki? Babandi bari ngaha mu gihugu, babandi bari hanze y'igihugu, banashobora kuja kuri za platforms mukunda gushira kugira ngo yes, niko bimeze. JR Flow, hari rero tugiye kuri babandi batarakurikira muziki wawe, nibaza yuko muziki wawe nta minsi myinshi uramara, ni ibiri canke itatu. Babandi batarakurikirana bari ngaha mu gihugu, hagati mu gihugu, ndazi hari benshi bakoresha Android canke Apple, n'abandi bari hanze rero bakoresha platform digital, bagura babateza imbere, n'akahe kamoco batera kugira ngo tubandanye dushigikira ibyacu?
Bausapoti tu, wasapoti ngoma inaitwa Rosalina na iso ejo 11h ipo kwenye YouTube yangu, YouTube channel inaitwa RFlow The Raincoat.
Vyandikwa gute?
Coat ni The T H E R kwa lugha ya Kiingereza R A N, rain kama mvua. Yes, the raincoat. Acha niwaambie raincoat mu Kifaransa ni impermeable. Yes. Sijui mkirudi takitaje au Kiswahili.
Tuvuga ikoti y'imvura.
Yeah, hivyo tu. So waje wa subscribe kwenye YouTube channel yangu The Raincoat R Flow, wa subscribe, wapige like, comment zinatusaidia pia wasanii. Ngoma inaitwa Rosalina, ni mpya kabisa, yani inatoka kwa magazine, iko msashe yani. Yes, wa subscribe tu na wapige like tu. Yes.
Ahandi hantu umuntu yoshobora kuyikura, babandi bavuga ati, babandi bari hanze y'igihugu ati kuri YouTube nta quality umuntu aba ariko araryoherwa na ntushobora kuyisubizamwo uko ubishaka ngo ushire hajya isubire kuyiplayinga. Babandi kuri platform za digital ahandi bashobora kuyitora bakaryoherwa, bamwe bari hanze.
Yes, ya unaweza kuipata ku Boomplay. Boomplay yangu ni R Flow. Yes, ipo. Yes, unaweza kuikuta pale. Nafikiri kupitia Boomplay naweza kupata tatu machenga yani.
Hujatia Spotify au pengine?
Sija create Spotify, lakini kesho ama kesho yake itakuwa hewani
Nibaza nimba ugiye kubicreating uramaze kubona faida.
kama kawaida bro. Yes.
Kuna waimbaji wameinuka, wameonekana kwa hii 2020, lakini bado tu ni kitu ambacho mimi napenda kukiulizia wanamuziki ambao mna muda mwingi kwa hii career.
Yeah.
Kama ulipata kuwajua, kuwafahamu, ni wakina nani walikufurahisha huu mwaka, wawili, watatu ama watano, na kitu gani wewe unaweza kuwashauri kupitia huku kupanda kwao kwa huu mwaka?
Mi siwezi nikasema eti siwajui juu kuna wenye wanaongeaga hivyo na ni uburenganzira bwao, lakini
Ariko nikosa kuvuga ko utazi R Flow kandi umuzi. Ule ule ni unafiki.
siwezi nikasema. Unajua nikisema hivyo naweza kuwa na mjaji ana sababu zake.
Sababu za
Yes, ana sababu zake. Sababu siwezi nikasema eti ni vibaya ama sio vibaya, lakini mimi kivyangu, mtu ambaye najua ameshafanya kitu na kikajulikana, kikasikika, kikapendwa, siwezi sema eti kwamba simjui. Kwa kweli inaweza kuwa nakosea nafsi yangu. Kuna msanii Wizdesigner, Kuna Berry Music, kuna na Oleg. Nafikiri hao ni wasanii watatu upcoming, naweza nikawasema wanaonekana sana. Yes, tena wamefanya vizuri, wana nyimbo nzuri. Kitu ningewashauria tu wafunge sikio. Kufunga sikio sio kwamba eti wasisikii conseil, hapana, lakini wasisikii conseil mbaya. Na conseil mbaya ni ile hakuna msanii anakushinda kwa huyu muda, wewe ndo star, wewe ndo unajua muziki, wewe ndo unajua kuimba kuliko wengine wote. Akikwambia hivyo umuulize, before mimi uko hujaambia wengine hivyo? Sababu hayo nifikiri hicho kitu ni kitu kishaka kuwa sana tu.
Kamyeho.
Nimeshaga washaga kiniambia na niko siri, washakiambia Yoya, washakiambia SatB, washakiambia Black-G, ni wasanii wengi. Sasa wajichunge, nisikufiche, wajichunge. Ile nilisema mwanzo mkifaransa ti diviser pour mieux régner. Tuko wasanii sote, si lazima unipende, lakini ni lazima unisapoti, kunshigikira. Usinipendi sababu ni uburenganzira bwawe kunipenda wala usini, lakini ni kawaida tena ni sana unapasha kunisapoti, sababu leo unanisapoti mimi, kesho utasapotiwa na wengine, ama mimi nitakusapoti. Lakini tusisahau kwamba amashugwe aruma akabisa yandi. Yes.
Yes, ubutumwa je nakuye muri ino interview ni byinshi. Hari itandukano ry'umuziki wa kera n'uno munsi. Uno munsi hari kuba hari rwa rukundo, ariko harimwo na rwa rwanko, kuna na ule unafiki, sinzi ngene no kivuga hypocrisie. Ariko kandi R Flow avuga ati nkuko nabivuze, nkuko nahaye ubutumwa Alan kandi wabushikanye, reka n'ubu ndasubiremwo, twicare tuganire kimwe mu kintu cyoza gukiza umuziki wacu, kuko tufise mu biganza ikiwishe nitwe tugifise, icyukiza nitwe tugifise. Ariko gute twukiza, gute twogishira hamwe kugira ngo kize kubaka wa muziki wacu, tuze gushiraho na rwa rukuta ruzibira bya bindi twubatse ntibize kubomogwa canke kuza gutegwa. Ariko kandi icyo no gusaba ni kwa kubahwa birutwa no kuba, kuko iyo wubashe ntiwubahwe, bo baravuga ati ujya mwana afise icyubahiro. Nitwa Rich Florian, reka genda gushimire ku kanya kawe. Nizere yuko kandi ninashaka yuko tuganira ku muziki w'u Burundi canke muri cya kindi navuga ati ukuri mu binyegejwe, nibaze yuko uzonyitaba kugira ngo tuganire. Sindagutumire ngo uri kumwe na SatB canke Farious uca uvuga ati kubera ko harimwo Farious je sinshobora kuza, kuko ari abaririmbyi bameze uko. Bro, nizere ko uzotwitaba n'umutekano ntangere.
Bro, mimi ukipenda unitage na msanii wowote wala mtu wowote.
Haujawahi kufanya beef na msanii?
Labda huyo msanii awe na beef na mimi, lakini Mimi kivyangu sijawahi kuwa na beef na msanii wowote ya kabisa.
Ushawahi kushwana na msanii? R Flow, genda gushimira.
Bo, God bless. Dukunde ivy'iwacu, dukunde igihugu cyacu kandi tugisengere. Yes.
Dukunda iby'iwacu, dukunda igihugu cy'iwacu kandi tugisengere. HD behind camera, ariko kandi kuri mic wari kumwe na Jay with the real, ariko kandi iyi ni Indundi TV. Jobless, Imana igutiza amagana n'amafaranga byose mu mahoro.